Hi guys, karibuni tena kwenye channel yangu. Kama kawaida tupo na Rio kwa ajili ya kuendelea na somo letu la lugha ya Kiingereza. Kama we ni mgeni, karibu sana. Tunaomba like, comment na kusubscribe katika channel hii. Na kama we ni mwenyeji, asante sana kwa kuwa unaendelea kutazama video zetu. Sasa leo nimekuja na topic ambayo inasema tunakwenda kujifunza verbs ambazo ni zile common zinazotumika kila siku katika maongezi yetu ya Kiingereza. Hizi verbs ni nyepesi, kwa hiyo hata nikizitaja na kuzitungia sentensi itakuwa ni rahisi kwako kujifunza Kiingereza kwa haraka. Kwa hivyo twende moja kwa moja tukazijua hizi tense, I mean hizi verbs. Verbs maana yake ni vitendo. Ni verbs ambazo zinaongelea vitendo. Hizi verbs kwa haraka haraka ziko kama 50 hivi, ila kama itawezekana katika hii video nitaziongelea zote. Na hizi verbs zimejipanga kwa njia ya alphabet, maana yake zimeanzia A, B, C, D hivyo. Kwa hiyo kama ni verb itaanzia na neno A. Okay, twende tukaanze moja kwa moja. Okay, verb ya kwanza ni ask, maana yake kuuliza. Sentensi inakuwa I want to ask you something. Nataka kuuliza kitu. Verb ya pili ni be, maana yake hali ya kuwa. I want to be a doctor. I want to be a doctor. Nataka kuwa daktari. Verb inayofuata ni become, kitendo cha kuwa. Inataka kufanana na neno be, lakini be ni kuwa, lakini become ni ku. Ngoja nitolee sentence utaweza kuelewa. She want to become a doctor when she grows up. Atataka kuwa daktari atakapokuwa mkubwa. Hiyo ndo become. Verb ya tatu ni begin, kuanza. Begin, anza. Let's begin now. Tuanze sasa hivi. Let's begin now. Tuanze sasa hivi. Verb inayofuata ni call, kupiga. Piga yani kama kupiga simu, sio kupiga ya kupiga mtu, hapana. Piga. Call. Let me call him now. Let me call him now. Acha nimpigie sasa. Acha nimpigie sasa. Verb inayofuata ni can, weza. Can, weza. Can you do something for me? Can you do something for me? Unaweza kunifanyia chochote? Unaweza kunifanyia chochote? Verb inayofuata could, ambayo inatokana na neno can. Hii ni past tense na nimeiongelea katika video iliyopita. Could ile inaweza, kitu ambacho inaweza, au kuuliza kitu in a polite way. Could you go to the market today? Could you go to the market today? Unamuuliza mtu, unaweza kwenda sokoni leo? Unaweza kwenda sokoni leo? Verb inayofuata do, fanya. Do, fanya. I want to do something today. I want to do something today. Nataka nifanye kitu leo. Nataka nifanye kitu leo. Verb inayofuata ni feel, hali ya kusikia au kuhisi. Yes, feel, kuhisi. Sentence inaweza kuwa I feel very sick. I feel very sick. Najisikia naumwa sana. Najisikia kuumwa sana. Tuendelee. Find. Find. Find manake tafuta. Tafuta. Kwa tunaweza tukasema let me find my pen. Let me find my pen. Acha nitafute kalamu yangu. Acha nitafute kalamu yangu. Verb inayofuata ni get. Get. Pata. Pata au chukua. Pata au chukua, yote ni maana moja. Kwa hiyo unaweza ukasema she will get the food ready. She will get the food ready. Atakikuta chakula kikiwa tayari. Atakuta chakula kikiwa tayari. Verb inayofuata ni give.
Kumbuka tunakwenda kwa mfumo wa alphabet na hizi ni zile verbs ambazo ni very common zinaongelewa katika kila siku. Tuendelee. Go. Go. Kwenda au ondoka, yote ni maana sawa. I want to go to school. I want to go to school. Nataka kwenda shule. Nataka kwenda shule. Verb inayofuata have, na ni very important. Have. Have, kitendo cha kama kuwa nacho, kuwa na kitu. Have. Unaweza ukasema I have a house. I have a house. Nina nyumba. I have a car. Nina gari. Kwa ndo how to use the word have in a sentence. Let. Let. Kuruhusu. Let them go. Waache waende. Let them go. Waache waende. Like. Hii ni ya muhimu sana na inatumika mara kwa mara. Like. Kupenda au kupendelea kitu fulani. Like. Pendelea au penda. Tunaweza tukasema we like going to the beach. We like going to the beach. Tunapenda kwenda beach. Tunapendelea kwenda beach. Tunaweza tukaendelea na verb nyingine, look. Look, tazama au angalia. Tunaweza tukasema look at the books. Look at the books. Angalia vile vitabu. Angalia vile vitabu. Verb inayofuata ni make. Make, unda au tengeneza. Ni kuunda au tengeneza. Tunaweza tukasema I want to make some food. I want to make some food. Nataka kutengeneza chakula. Nataka kutengeneza chakula au nataka kutengeneza keki. Kwa hiyo inaweza ikatumika pia kama kusema make. Au kwa maana nyingine unaweza ukasema yeah, hivyo. May. May. M A Y. May. Ni kama hali ya kutaka kuomba kitu. Unasema unaanza na labda may I do this? May I go out? Ninaweza kwenda nje. May I go out? Kwa hiyo inakuwa kama unataka kuomba kwa polite way. Mean. Verb inayofuata ni mean, maanisha au maana. Kwamba mean inaelezea maana. Unaweza ukasema what do you mean? What do you mean? Unamaanisha nini? Unamaanisha nini? Okay. Nakumbuka hizi verbs zote ninazoziongelea hapa zipo katika present form, zipo katika simple present form. Tunaendelea. Might. Might maana yake ni kama ulazima fulani hivi, kwamba kitu lazima kitatokea. Kwa mfano tunaweza tukasema it might rain today. It might rain today. Lazima itanyesha leo. Lazima itanyesha leo. Tunaendelea. Move. Move maana yake sogea. Sogea. Sogea au unaweza kusema kuhama kwa namna nyingine. That means moving from one place to another, kutoka eneo moja kwenda sehemu nyingine, unaweza ukasema move. Kwa mfano, can you move the books please? Can you move the books please? Unaweza kusogeza hivyo vitabu tafadhali? Unaweza kusogeza hivyo vitabu tafadhali? Nyingine ni need. Need, hitaji. Hitaji. Kwa hiyo tunaweza tukasema she need water. She needs water. Hii ni simple present form. She needs water. Kwa sababu ni singular, tuna add s kwenye verb. She needs water.
Au sentensi ambayo ipo kwenye simple, tunaweza tukasema I need food. I need food, nahitaji chakula. Hiyo ipo kwenye wingi, kwa hiyo pale hatutaongeza s. I need food, nahitaji chakula. Verb nyingine ni play, cheza. The kids are playing. The kids are playing. Watoto wanacheza. Watoto wanacheza. Kwa ile play imekuwa playing. Verb nyingine ni put. Put, weka. Put. Put salt in the food. Put some salt in the food. Weka chumvi kwenye chakula. Weka chumvi kwenye chakula. Verb nyingine ni run. Kimbia. Run. Kimbia. I want to run. I want to run. Nataka kukimbia. Nataka kukimbia. She is running. She is running. Anakimbia. Yeye anakimbia. Say. Verb nyingine ni say. What do you want to say? What do you want to say? Unataka kusema nini? Unataka kusema nini? Say manake sema. Okay, tuendelee. Verb inayofuata inasema see. See. I want to see my kids. I want to see my kids. Nataka kuona watoto wangu. Nataka kuona watoto wangu. Inayofuata inasema seem. Seem. S E E M. Onekana au kuonekana. Au ya, yani kama unataka mtazamo fulani. Kwa mfano unaweza kusema you seems to be a good person. You seems to be a good person. Unaonekana ni mtu mzuri. Unaonekana ni mtu mzuri. Inayofuata should. Should. Maana yake ni hii imetokana na verb ambayo inaitwa shall. Shall ambayo inaongelea future. Hii should pia inaongelea future. Labda unaweza kusema I should be studying now. I should be studying now. Natakiwa niwe nasoma sasa. Natakiwa niwe nasoma sasa. Yaani hii should inaonyesha kama ulazima fulani hivi au umuhimu. Verb nyingine ni show. Show. Onyesha. Onyesha. Please, can you show them the clothes? Please, can you show them the clothes? Tafadhali, unaweza kuwaonyesha nguo? Tafadhali, unaweza kuwaonyesha nguo? Verb inayofuata ni start. Start, anza. Anza. I want to start the lessons. I want to start the lessons. Nataka kuanza mafundisho au masomo. Nataka kuanza masomo au vipindi. Nataka kuanza vipindi. Verb inayofuata ni take. Chukua. Take. Chukua. Unaweza ukasema labda she doesn't want to take her bag. She doesn't want to take her bag. Hataki kuchukua begi lake. Hapo nimeongea sentensi ya negative. Hataki kuchukua begi lake.
Kwa sentensi ya positive unaweza ukasema I want to take my bag. I want to take my bag. Nataka kuchukua begi langu. Nataka kuchukua begi langu. Inafuata talk. Talk, ongea au zungumza. Ongea au zungumza. Unaweza ukasema can you talk to that girl please? Can you talk to that girl please? Unaweza kuongea na yule msichana tafadhali? Unaweza kuzungumza na yule msichana tafadhali? Tell. Tell. Semesha, yani kama kusemesha au kuambia. Okay, unaweza ukasema I want to tell you something. I want to tell you something very important. Nataka kukuambia kitu ambacho ni muhimu sana. I want to tell you something very important. Verb inayofuata ni think. Think, waza au fikiri. Waza au fikiri. Unaweza ukasema do you think they will come early? Do you think they will come early? Unadhani watafika mapema, watakuja mapema? Unadhani watakuja mapema? Kwa hiyo think inaweza kusema fikiri, waza au kudhani. Mfano mwingine unaweza kusema I think I will sleep here today. I think I will sleep here today. Nafikiri nitalala hapa leo. Ninadhani nitalala hapa leo. Verb nyingine ni try. Try. Jaribu. Jaribu. Unaweza ukasema can you try to lift that bag? Can you try to lift that bag? Unaweza kujaribu kunyanyua lile begi? Unaweza kujaribu kunyanyua lile begi? Okay. Will you try something new? Will you try something new? Je, utajaribu kitu kingine kipya? Okay, twende na verb inayofuata turn. Turn ni kama ina maana mbili. Unaweza kusema geuka au geuza, au unaweza kusema awamu yako au zamu yako. Kwa mfano, tutolee sentensi ambazo zinamaanisha maana zote mbili. Turn ya kugeuka au geuza. Please turn the next page please. Okay, please turn the next page. Kama ni kitabu mtu anakwambia geuza page inayofuata. Tafadhali geuza page inayofuata. Hiyo ndo maana ya kwanza ya turn ambayo ni geuza. Maana nyingine ambayo ni kama ninasema zamu yako au awamu yako, unaweza ukasema now it's your turn to play. Now it's your turn to play. Sasa ni zamu yako kucheza. Sasa ni zamu yako kucheza. Tumeona kwamba hapa imemaanisha maana nyingine na kule sentence iliyopita imemaanisha pia maana nyingine. Okay, tuendelee na verb inayofuata ni use. Use, tumia. Yes, tumia. Kwa mfano unaweza ukasema she can use my room for today. She can use my room for today. Anaweza kutumia chumba changu kwa leo. Anaweza kutumia chumba changu kwa leo. Au mfano unaweza ukasema sentence nyingine ambayo ni nyepesi zaidi. Please use the chalk to write on the board. Use the chalk to write on the board. Unasema tafadhali tumia chalk kuandika ubaoni.
Tumia chalk kuandika ubaoni. Verb inayofuata inaitwa want. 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 Manake ni hitaji au taka. Hitaji au taka. Kwa hiyo unaweza ukasema I want to go out. I want to go out. Nataka kwenda nje. Nataka kwenda nje. Au unaweza ukasema what do you want? What do you want? Unataka nini? Unataka nini? Okay. Nyingine ni will. Will. Hii inaonyesha, inatumika sana katika wakati ujao. Kwa mfano unaweza ukasema will maanake kama nita au kita. Kwa mfano unaweza ukasema I will cook some food later. I will cook some food later. Nitapika chakula baadaye. Nitapika chakula baadaye. Au unaweza ukasema she will go tomorrow. She will go tomorrow. Atakwenda kesho. Atakwenda kesho. Nyingine ni work. Work maanake ni fanya kazi au fanya, yes, fanya kazi. Ile work ya kufanya kazi. Unaweza ukasema I'll be working late today. I will be working late today. Kwamba leo nitakuwa nafanya kazi kwa kuchelewa, au nitakuwa naendelea na shughuli zangu kwa kuchelewa. Au mfano mwingine unaweza ukasema she worked very hard. She worked very hard. Alifanya kazi kwa bidii. Alifanya kwa bidii. Nyingine ambayo na ni kama ya mwisho katika hii list ambayo ina herufi ya W inasema would. Would. Hii inatokana na neno will, ambayo would ni past tense ya will. Kwa hivyo hii inaongelea vitu ambavyo vitafanyika future, lakini vinaongelewa kwa wakati uliopita. Unaweza ukasema if I knew before I would not have done that. Kama ningejua mapema nisingefanya hivyo. Kama ningejua mapema nisingefanya hivyo. If I knew before I would not have done that. Au unaweza ukasema if you have told me earlier I wouldn't be late. If you have told me earlier I wouldn't be late. Kama ungeliniambia mapema nisingechelewa. Kama ungeniambia mapema nisingekuwa nimechelewa. I would not have been late. Nisingelikuwa nimechelewa. Kwa hivyo hizo ndio verbs ambazo zinatumika daily, on daily basis. Yaani zinatumika mara kwa mara katika maongezi yetu ya kila siku kwa lugha ya Kiingereza. Hizi ni nyepesi, zipo verb nyingi sana. Kwa hiyo ndio maana nimechagua hizi ambazo ni nyepesi kwa mtu yote ambaye anajifunza Kiingereza au anaongeza ujuzi wake wa Kiingereza, anatakiwa awe anazifahamu. Basi asanteni sana kwa kunisikiliza na tukutane katika video ijayo. Bye bye.